Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada LADYNAA pamoja na issue ambayo inamhusu Konde Boy, Kajala Masanja pamoja na Paula. Bwana LADYNAA, mwanamke huyu ameweza kufunguka mengi kweli kweli hapa kwenye page yake ya Instagram kwamba Harmonize bana aliwahi kumwambia mwanamke huyu kuhusiana na mwanadada Paula, kile kisa cha kwamba Paula bana ndo alinitongoza toka 2017. Paula alinitafuta mimi 2017 akaniambia bana, mimi Konde Boy nakuelewa sana, na alimtuma ndugu yake, brother yake ambaye ni mtoto wa P-Funk Majani, akamwambia mwambie Konde Boy mimi namtaka na akaunti yangu ya Instagram ni hii hapa, kwa maana yake atakuwa ananicheck vitu kama vile tuna ana DM tunabonga, unajua zile. Sasa mwisho wa siku mizagamo ikaendelea, lakini kilichofanya mpaka Konde Boy akachukiwa na Paula na kuanza kusema kwamba I hate you, I hate him, ni kwa sababu Harmonize aliamua kufocus na mama yake ambaye ni Kajala na Paula akawa hana nguvu tena. Sasa mtoto akaanza kumchukia kweli kweli baba wa kambo ambaye ni Konde Boy, kwa sababu pia alikuwa ni mpenzi wake. Sasa LADYNAA yeye amekuja kuposti ule ujumbe wa Konde Boy na kuja kusema kwamba Harmonize, hebu waambie ukweli watu kwamba Paula alikuwa demu wako before Kajala na umetoka naye si mara moja. Ulivyorudi shule ukawa na mamake mzazi. That's why anasemaga hakupendi. Anasema kwamba funguka yote kama ambavyo uliniambiaga, au funguka yote kama ulivyoniambiaga mimi. Uliniambia ukweli kama wote umewatembea nao mama na mtoto. Ukimwaga ugali basi unamwaga mboga. Mwaga baba, mwaga kijulikane. Nomba kijulikane, ongea yote wala usiogope Konde Boy. Usiogope mtu yoyote, funguka yote. Baada ya kusema hivyo, Konde Boy alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment hapo kwa huyo mwanadada LADYNAA, akamwambiaje? Bana, mimi sijawahi kukwambia chochote. Sijawahi kukwambia nawe bana, usinitake nikulewe na wewe. Usinifanye na mimi nikalewa nikakuchana na wewe LADYNAA. Lakini Harmonize alikuwa anaongea kiutani, maana ameweka emoji ya kucheka. Hiyo ni kuonyesha kabisa kwamba huyu mtu alikuwa hamaanishi kwamba nikilewa na wewe nitakuchana. Wasema kwa wote wanaofurahia kinachoendelea, ipo siku yatawakuta, kama si wewe kuna watoto wako pia. Ya Mungu ni mengi, tujiepushe sana na kuumiza wenzetu, kwa maana kila kilio chao kinaenda kwa Mungu. Harmonize anadhalilisha wanawake, anajisifu kutembea na mama na mtoto na mwanamke anashangilia, upuuzi kabisa. Kiukweli hapo Harmonize anakosea sana, angeachana na haya mambo. Konde Boy wa chambe, hakuna cha mwanamke wala nini, binadamu ni binadamu tu, sisi wote tuna moyo, hakuna mwenye chuma eti wakuseme mabaya wewe alafu nyamanze. Hapana bwana, wachambe tu. Wasema jamani, mwanamke ambaye ako na mtoto wa kike anaongea hivi, Mungu akusamehe dada, wewe ndo maana Zari alikuona ni mpumbavu kabisa. Mwanamke unaonekana haujielewi, hauna akili timamu. Bora Harmonize alivyomchamba, maana wamezidi vidomodomo vyao kwa kile kipindi chao cha uchwala. Wasema ungeanza kwanza kutueleza mambo yako na watoto wako wewe Lady Njaa, halafu ndio uje uzungumze maisha ya Kajala Masanja pamoja na binti yake. Acheni kuwa naongea na kushadadia vitu vingine ambavyo mnajua kabisa vinamuumiza mwanamke mwenzenu. Kajala kwa hali hiyo unahisi anajisikiaje kutembea na mwanaume mmoja, yeye na binti yake wanamjua mwanaume mmoja? Kiukweli hapo inauma sana. Yaani Kajala atajikaza tu, lakini ukweli ni kwamba anaumia mno. Wasema hana akili huyo dada, tena maneno makali kwenye mitandao hata hajiheshimu. Wasema dada huna haya wewe, maneno makali kama hayo huoni aibu? Anakuna lakini hauelewi, wacha watayamaliza wenyewe. Wewe utakuwa huna wazazi kenge wewe. Unaandikaje maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii namna hiyo? Mzazi aliyezaa hawezi kuongea huo ujinga hata siku moja. Ujaingia leba wewe, ndio maana unaongea huo ufilauni wako. Ndio maana mnakosaga uzazi. Hayo maneno yenu ya kifala. Zaa kwako ujue uchungu wa kuzaa mtoto, mpuzi wewe. Yaani mtoto anatembea na mwanume wako, halafu unakuja kuongea ujinga kama huo. Mwanamke wa Kitanzania kabisa, hauna akili. Harmonize, LADYNAA, I can imagine. Hivi wako Wako kwa nyumba na Juma Lokole wanatunga matusi kibao au wanapanga kwenda polisi kwa walivyonyamaza. Waacheni jamani, mnamuumiza Kajala Masanja. Yaani ambao mnazungumza ujinga kuhusiana na huyu Kajala, nyie wote mnakuwa hamjielewi. Mngeacha jamani, haya mambo sio mazuri. Mimi sipendi jamani, mnamdhalilisha sana Kajala Masanja. Mimi sijapenda. Wasi kwamba wewe LADYNAA, wewe LADYNAA, mimi nakuita mara tatu. Ni mwanamke usiojielewa, ni mwanamke usiokuwa na akili. Yaani mimi kabisa mwanamke mwenzangu nianze kumwongelea hivi. Unajua kabisa na ipo siku utapata watoto, utapata watoto wa kike au unao watoto wa kike. Ipo siku yatakukuta mambo kama haya. Anaweza akadhalilishwa mwanao mpaka ukaja kujuta maisha yako yote. Muache Kajala Masanja. Muache wewe kama mwanamke kweli mwenye utu, naomba muache kumwongelea vibaya Kajala Masanja. Wasema jamani, huyu mwanamke hivi anavutaka bangi. Ndio maana Zari the Boss Lady aliona kabisa wewe ni punguani kichwani, hauna akili timamu, huwezi kuandika maneno kama hayo kama kweli una ndugu ambao wanaishi hapa Tanzania. Mwanamke kama wewe kuandika matusi ya namna hiyo ni kujidhalilisha na kuonyesha namna gani, jinsi gani kichwani mwako hamna akili vizuri. Wewe ni mjinga, wewe hamnazo kabisa. Nasemaje? Wewe ni mpuzi namba moja. LADYNAA Redinja. Naona watu wengi kweli kweli hapa wamemwandama baada ya kuonekana na msapoti Harmonize, lakini pia akiandika maneno ya ajabu. Wanasema kwamba umeandika matusi ni kujidhalilisha wewe, labda kama huna mtoto wa kike, lakini kama una mtoto wa kike utakuja kujuta baadaye kule mbeleni, utakuja kuanza kulaumu kwa nini mambo yanakaa hivi, mambo hayaendi kama ambavyo yamepangwa, kwa sababu ulimdhalilisha mwanamke mwenzio. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily.